Tutapiga naye swali mbili tatu, lakini ukumbuke bwana, kuna swala zima la buku milioni. Tuko naye hapa. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Mzima wewe? Hivi hii buku wa milioni nayo ushaicheza tayari ama ndo kwanza umezinduliwa?
Sisi ndo michezo yetu watoto wa mjini.
Ah? Kwa watoto mjini michezo yenu siku hizi ndo kama hii.
Sasa kwani ukae na buku wakati naweza kukupa milioni, kwani ukae nayo?
Eh?
Kwani ukae na buku?
Usiniambie.
Wanasema ukiwaza kikubwa utakuwa mkubwa.
Usiniambie. Sawa. For the first time brother anakuambia anataka kuja na hili swala. To your side ilikuwaje? Kwa sababu kuna kila mtu atazungumzia la kwake. Kwanza wewe kwa upande wako uliizungumziaje?
Nini?
Baada ya kukwambia anataka kuja na hili swala la bukua milioni, ilikuwaje kwa upande wako?
Yeah. Hii ni biashara na siku zote biashara mtu ana decide mwenyewe kwenye kichwa chake kwamba hii ni biashara ambayo itanigea faida na anajua strategy ya hiyo biashara. Mimi nilichokuja kukifanya ni kuja kumsupport bro kwa sababu mimi naona ni hatua kubwa, ni biashara, ni riski.
Okay.
So
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu watasema brother labda alichokifanya ni kutokana na ameshamuona Big Bro nyuma amefanya. Tukitazama msanii Diamond alishawahi kuja na betting platform ambayo mpaka sasa hivi bado ipo. Na yeye brother amekuja nayo. Kuna watu watasema mbona kama Bro anapita nafasi ile ile ambayo alipita baba yake nyuma.
Hapana, hii ni biashara. Ina maana leo na kesho wakija watu wa betting kunitaka mimi nisifanye kwa sababu Konde Boy kafanya. Kila mtu ana riziki yake na kila mtu anahitaji mkono uende kinywani, so yeah, fighting business, yeah.
Kweli. Sawa sawa. Kwa maana hiyo tunaangalia riziki yetu iko wapi.
Yeah, of course.
Sawa sawa. Pengine labda
Nataka tujue nani Ibraah, ngoma yako sasa hivi ambayo ni mpya, impact ambayo ishaipata mpaka sasa hivi.
Impact yake ni kubwa kwa sababu ni wimbo mkubwa, ndio maana umeona hata leo nimeperform hapa. Watu nimeimba nao kama imetoka miezi iliyopita. Kwa yeah, na Mbagala sasa, na Mbagala ni home kabisa mimi. Mimi nikija huko nakuja nyumbani, naona nakuja kusalimia ndugu zangu. We good. Yeah.
inamchukua miezi mingi sana Ibraah kuja kuachia ngoma nyingine. Inakuwaje hii?
No.
Anaweza kakata miezi minne mitano ndo anakuja naachia ngoma. Kama tunakumbuka ngoma yako ya kwanza uliachia kama sio mwezi wa pili, sina kumbukumbu vizuri, ila uliachia alafu ndo umekuja kuachia hii mwezi huu wa saba. Imekaaje kaje sasa hivi?
Hapana, mimi niko na ngoma tatu, nimeachia Dharau, nikaachia Mchuchu, sasa hivi nimeachia hii. Wewe ndizo unakuaga nyuma kunifuatilia fuatilia. Mimi ndo kijana ninayefuatiliwa na watu wengi. Wewe unachelewa wapi? Kwa
Kwa nini inachukua muda sana wewe kuachia ngoma?
ni kwa sababu pia ya biashara yangu ninavyoipanga, na kila biashara na strategy.
Okay. Kwa maana hiyo ukiangalia biashara yako inakufanya uchukue muda mrefu sana kuachia ngoma.
Yeah, inategemea.
Sawa. Kwenye hii ngoma ambayo imetoka juzi, kuna baadhi ya watu wanasema Ibraah humu ndani katuimba. Katuimba kwa namna yetu ambayo sisi tulikuwa tunatamani kumsikia akiimba. By the way, ngoma inafanya poa mpaka sasa hivi. Mapokezi ya ngoma kwa upande wako yamekaaje?
Mapokezi ni makubwa, na kama nilivyotangulia kusema awali kwamba nimeiperform hapa na watu wameimba vizuri, wameitika kuonesha kwamba ni kitu kizuri. So mimi shout out sana kwao kwa sababu mimi nawapenda sana mashabiki zangu.
Okay.
Yeah.
Ibraah, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo kwenye lebo kubwa Konde Gang, lakini tuliona wasanii wengi wakiwa wanaondoka, lakini watu wanasema Ibraah inawezekana anavumilia sana, ndio maana bado yupo. Ukweli ukoje upande wako? Ni kweli unavumilia au ni maisha tu ambayo yalipita kwa watu wengine wakaamua kuchagua njia nyingine?
Muziki ni biashara. Siwezi kung'ang'ania sehemu ambayo najua napata hasara. Kwa hiyo jibu unalo tayari.
Una maana kwamba hapa ulipo kibunda ni kikubwa alafu ni kirefu sana.
Yeah.
Watu wanakuambia labda na lake moyoni anashindwa kulisema kwa sababu ya mikataba migumu ambayo anayo Konde Gang.
Ndio maana unang'ang'ania.
Sina mkataba wote mgumu.
Okay.
Sina mkataba wote mgumu unaojua wewe.
Mkataba hauna wote. Ibraah, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa issue za umbea. Nakumbuka kuna kipindi Juma Lokole alisema kuna moja ya msanii kutoka Konde Gang waliwahi kumfuata, wakawa wanamuomba kwamba wakutanishwe na brother fulani ambaye huyo brother kidogo ana utajiri fulani hivi, ambao huo utajiri unaweza kumsababishia Ibraah akarudi akawa amesimama. Watu wakawa wanasema mbona huyu mtu kama ni Ibraah, kutokana na watu wote walikuwa tayari washatoka ndani ya lebo. Kwako ukipokea comment za watu kusema kwamba wao unawafuata ili mradi tu utoke kwenye lebo usimame sehemu fulani, kutokana na kwenye lebo hakuna kibunda, huwa unapokeaje comment kama hizi?
Cha kwanza kabisa, sijawahi kumfuata mtu yoyote kumuomba msaada wa kunisaidia kimuziki. Labda naomba presenters wanisaidie kupiga ngoma yangu kwenye vipindi.
Watu wamiliki wa maredio wacheze nyimbo yangu kwa sababu nahitaji muziki wangu ukue.
Okay.
Ila kumfuata mtu kumwambia nisaidie, anasaidia ni kushoot video, sijawahi fanya. Na kama kuna mtu aliongea hivyo ni mpumbavu.
Sawa sawa.
Zamani tulikuwa tukiona kwamba una battle na Rayvanny, kwamba Rayvanny akitoa ngoma Ibraah anakwenda kujibu na hataki ajibu wa Harmonize. Na watu waone hicho kitu. Nini sababu?
Kwa sababu sio muda wake.
Sio muda wake kufanya battle.
Harmonize ni boss wako leo kwenye press amesema kwamba ana introduce wasanii wawili Konde Gang. Kwako wewe umejiandaa vipi?
Hili swali la mwisho, ukimaliza unaenda.
Kikubwa mimi nahitaji competition zaidi kwa sababu mimi ni kijana. Nahitaji kufanya vingi vikubwa, siwezi kumhofia mtu yote akifanya chochote ambacho nakijua kikubwa.
Maliza hili swali hapa.
We good. Yeah. Thank you.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.